9, 7, 9, 1, 5.
Hallelujah, mama. Hallelujah, mama. Hallelujah, mama. Kivuli wo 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 wo. Hey. Mama we.
Kivuli. Kivuli. Shanana. Sandra.
Kuna bahasha ipo chini hapo, iangalie.
Sawa mkuu.
Kivuli, kivuli, Mama we. kivuli, kivuli. Mama, mama.
Una miaka mingapi Malaika Mwokozi?
20.
Sawa. Ni kwa namna gani unaweza kurudisha tenda yangu?
Sio yako hadi pale nitakaporejesha mikononi mwako.
Okay.
Khalidi bado hajasaini ile tenda, ila ametengeneza uaminifu na client. Ndio maana akamwambia Zolo tayari ashasaini wakati bado.
Wait. Ina maana client bado hajasign tenda na Alidi?
Yeah, hata MOU bado.
Hawajafikia mwafaka wa kusaini. Kwa hiyo bado kuna gap kubwa hadi kufikia kusaini contract yenyewe.
Una miaka 20. Wewe haya yote umeyajuaje? Na wewe ni nani haswa?
Mimi sio mtaraka wa Zoro wala mzazi mwenzake. Nimeamua kumsaidia Zoro, maana ukiipata itenda Khalid atapata adabu kidogo, maana ni mnyama. Unahitajika kuwa na mwanamke ambaye atakufanya wewe kurudi nyumbani na uchukie kulala nje. Amefikia hiyo hoteli, mtembelee ili uokoe hayo mamilioni. Mr. Mwakyoma.
Vipi kama sina wewe mwanamke wa kunifanya niwahi kurudi nyumbani?
Mtafute, wewe ni mwanaume.
Vipi kama akiwa ni wewe?
Itakuwa ni hasara kwako, maana sina moyo wa kumpenda mwanaume.
Baby, kuna taarifa yoyote ambayo umeipata kumhusu dada yangu?
Hapana baby, ila naumia tu kuona kwamba unapambana kuipigana hii vita peke yako huku ukitabasamu, ili hali ya kuwa una maumivu moyoni.
Naamini dada yangu atapatikana, na uwepo wako kwenye mchakato wa kumtafuta, naweza kusema najua atapatikana. Yatapita baba yangu. Relax, angalau hata sura ipate nuru.
Nahitajika kufanya namna ili Zainabu awe salama zaidi, lakini naanzia wapi?
Zumba yuko wapi? Nini wewe? Nakuchukia sana detective.
Binafsi nimefika hapa kwa sababu ya Zumba, na kwa sababu Zumba hayupo, sina budi kuendelea kukaa hapa.
Nichukie unavyoweza, nifokee utakavyo, ila bado naomba msaada wako Suzi.
Hivi hujioni kuwa una utofauti na wanawake wengine?
Siko hapa kueleza tofauti wangu na wanawake wengine, lakini nahitaji sana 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 msaada wako Suzi.
Eti msaada? Si ni wewe ndio ulomfokea Sandra kwa mikogo na dharau?
Hata hiyo mikogo na dharau unayoisema ilikuwa ni sehemu tu ya upelelezi wangu.
Oh. Basi nenda kapeleleze.
Zumba amefariki. Aliuawa jana usiku, na ndio maana nimekuita hapa Suzi. Nahitaji kuyajua yote ambayo anayajua Sandra, hasa yaliyokaa kiimani, ambayo mimi siwezi kuyaona, kuyahisi wala kuyafikia. Suzi,
Unamaanisha unataka niwe mpelelezi wako kumpeleleza ndugu yangu? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Kibaya zaidi nimekosana na Sandra na sitaki kuwa karibu yake tena.
nini kilitokea?
Sijaja hapa kuhojiwa, detective. Usisahau mimi sio mtuhumiwa.
I know, ila bado nakuomba unisaidie taarifa za Sandra ili tumalize hili janga. Yaani kama hutofanya hivyo kwa ajili yangu, basi fanya kwa ajili ya Afande Zumba na hao wadada wengine waliopotea. Suzi, nakuomba sana.
Sawa, lakini tutafanya kwa namna yangu, ila sio kwa mbinu zako za kufokea watu.
Sawa.
Ulipitia mateso sana, lakini kuanzia leo hautoishi kwa hofu tena. Utakuwa shahidi wa madhira yote.
Sawa, napaswa nifanye nini?
Muda utafika na utaendelea na maisha yako ya kawaida, ila kwa sasa hivi hauna budi kukaa hapa hadi pale nitakapomwangusha mkuu wa Mungu Kivuli.
Mungu kimvuli?
Ndiyo, na yeye ndo sababu ya nyinyi kutekwa.
Mr. Mwakyoma?
Usishangae, mkuu hayupo around na ndio maana umeona simu yangu.
Ndio, nakusikiliza.
Kuna taarifa hapo nakutumia. Naomba kujua kila kitu kumuhusu.
Sawa.
Vipi brother? Mbona nisikitikia? Kwani yako yamesha kwisha?
Bado blaza. Pengine kesho inaweza kawa ya heri kwangu. Maana kwa sasa bado ni kiza kinene mbele yangu.
Ah, ina maana unataka kuniambia kwamba Zoro ameshindwa kabisa kumnyang'anya Khalid tonge lako? Imeshindikana kabisa?
Sielewi hata kidogo ndugu yangu. Ila vipi Zainabu anaendeleaje?
Yuko poa. Na hilo ndio linalonikosesha amani kabisa.
Kivipi?
Inaumiza brother kuona kwamba mwanamke ambaye alipaswa kuwa analia machozi ndiye anakuwa mstari wa mbele kukufariji.
Huenda tunawachukulia poa wanawake na tusizijue nguvu zao halisi. Kwa hiyo utafanyaje?
Kama hautonisaidia, I swear, nakwambia mimi nitakuwa mtu wa kwanza kujitoa kwenye ushirika wetu.
Sio rahisi hivyo blaza. Na sidhani kama unahitaji kukumbushwa hilo.
Wala sijali yote yanayoendelea, ila tambua kwamba siko tayari kuendelea kuishi kwenye hichi kivuli, my brother.
Ubaya hatuchagui kutoka kwenye duara hili. Lakini kuwa na subira. Mkuu anakuja na majibu yaliyo sahihi. Na mambo yote naamini yatakuwa shwari. Blaza,
Naam brother.
kipi kimebadilika kipindi hiki? Maana ulikuwa mtu wa wanawake na hukujali kumpoteza mmoja wala wawili hapo kabla.
Ah, huenda malaika alinibadilisha bila kujua kwamba yeye ananibadilisha.
Malaika walioko juu au?
Ex wangu.
Una maex wengi blaza. Ni mrembo sana. Sasa kwa nini ulimwacha?
Stay humble my brother. Stay positive.
Asante.
Sandra, huyu ni nani?
Suzi, tuna mengi ya kuzungumza.
Nifuate.
Karibu.
Sandra, yule ni nani?
Yule ni muhanga kama mimi. Niliwaokoa yeye na mwenzake, ila hapa nimekuja na yeye peke yake.
Oh, kumbe una uwezo wa kutumia nguvu zako bila shida yoyote.
Ndiyo, nina uwezo wa kuzitumia. Alafu jana ulienda wapi? Mbona hukulala nyumbani?
Nimeonana na detective.
Suzi, umeenda kuonana na ule mwanalamu tena? Kwa hiyo mnisaliti.
Sandra, mbona hata wewe ulinisaliti? Kwa hiyo hakuna kumlaumu mwenzie hapa.
Muangalie awe salama mpaka pale nitakaporudi.
Nawezaje kumlinda? Mimi sipo kama wewe na pia sio askari.
Ni mtu mzima yule, Wala hata kusumbua.
Lakini anatafutwa na polisi. Ni makosa sisi kukaa naye hapa.
Nafahamu hilo. Kama polisi anatakiwa kuja hapa ni Zumba tu na sio mwingine.
Zumba ameuawa.
Ha? Zumba ameuawa? Lini? Na kwa namna gani?
Hayo yote ameniambia detective.
Basi sawa. Muite detective. Mimi nahitajika kufika mahali.
Sawa.
Bebe,
Kwani ulipoenda hapajakusaidia?
una maana gani?
Hakuna tofauti na ulivyoondoka, bado na mawazo baby. Kwa nini usiache yanayokusibu na ukaendelea na wakati uliopo?
Kuna kitu nataka nikwambie. First of all, naomba unisamehe sana, maana nilikuwa binafsi nikakaa nacho moyoni.
Chochote kipenzi niambie.
Okay. Mimi ni umepata njia ya kunisaidia au ushauri wako bado ni ule ule? Maana hakuna kitu chochote ambacho kimebadilika kwako. Okay. Nakuja sasa hivi. Baby, nitakuona baadaye. Naomba nitoke mara moja.
Detective, wewe ni mbinafsi. Unaangalia kufanikisha jambo lako pekee bila kujali upande mwingine unapitia nini.
Unadhani silijui hilo Sandra? Nakuuliza, unadhani silijui? Sandra, hata mimi nina maumivu.
Detective Salome, hata wewe unaumiaga? Mbona jipya hilo?
Ndio, hata mimi naumiaga. Lakini sio lazima kila wakati mtu aonyeshe maumivu yako.
Kipi kinachokuumiza? Afande Salome.
Ni mdogo wangu anaitwa Zawadi. Na yeye pia ni mwanga. Sio kwa lengo la huyo Mungu kivuli, lakini katika michakato yao.
Ina maana leo hadithi zangu za pauka pakao unaziamini?
Huyu binti hapa ni ushahidi tosha wa kunifanya nijue ni mkweli. Na leo nimempoteza Zumba. Bila shaka anakamilisha 100% za kuzidi kukuamini.
Kuna kitu sijakielewa kuhusu Zumba. Kwa nini hii kesi ya kupotea wanawake amechukulia kwa makini sana? Kuna kitu gani nyuma ya hili kama unafahamu?
Zumba naye ni muhanga. Alipotelewa na mdogo wake. Kwa hiyo hakutamani kuona dada mwingine au kaka mwingine apoteze mdogo wake.
au mama mwingine na baba mwingine wapoteze watoto zao. Ndio maana ulikuwa unaona Zumba alikuwa kipaumbele sana, lakini bahati mbaya amefariki bila kuona ushindi wa mapambano haya.
Ninao uwezo wa kumrudisha Zumba akiwa hai.
Ndugu zangu, sasa tunaweza kufanya kafara nusu bila kudhurika mtu yoyote baina yetu. Wanahitajika mabinti wawili. Ni muda wa kuanza maandalizi. Kesho usiku masaa yale yale tutafanikisha kafara. Na karibu Mr. David. Japokuwa sio kawaida yako kuja eneo tulilopo bila taarifa, na huku sura yako ikijawa na majonzi.
Natambua hilo mkuu, lakini pia nilikupigia simu kuwa unapatikana. Kanilazimu nimpigie Mr. Mwakioma.
Hakuna kilichoharibika Mr. David. Lakini leo nimerudi na kazi mpya yenye malipo makubwa kuliko zote ambazo tushawahi kukupa. Kesho usiku tutawahitaji hao wasichana wawili.
Mkuu, hilo ndo lililonileta hapa. Wale wasichana wawili tuliokuwa nao wamepotea.
Ah, we!
Unasemaje?
Nimerudi ndani sijawakuta. Tumeachiwa kamba tu mkuu.
Are you serious, Mr. Davis?